Habari gani mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ebana, shout sana kwa wewe ambaye umeshakwisha kusubscribe kuhakikisha kwamba unatuunga mkono na unatupa support sana katika update ambazo tunazidi kukuletea kila siku kila wakati. Muda kama huu hapa tunapokuwa tunakuletea update kama hii hapa juu ya kile ambacho kimetokea leo kunako uwanja wa KMC Complex ambapo Young Africans ameshuka dimbani kuwavaa Copco ya Mwanza, ambapo game imetamatika kwa Young Africans kwa kuibuka na ushindi wa mabao matano, mabao yakifungwa bao moja likifungwa kipindi cha kwanza na Shekhani Hamis, lakini mabao manne yakifungwa kipindi cha pili, fungwa na Prince Mpumelelo Dube, likifungwa na Duke Abuya, bao likifungwa na Max Nzengeli, lakini pia bao likifungwa na Mdasili. Ya haya mabao manne ambayo yamewatosha Yanga kujiandikishia ushindi wa mabao matano na kusonga katika hatua inayofuata katika kombe la CRDB Federation ambalo Yanga leo imetimua vumbi katika mchezo huo mmoja ambao umechezwa kunako dimba la KMC Complex. Lakini kwa siku ya kesho katika uwanja wa KMC Complex tena Simba atashuka dimbani kuwavaa Kilimanjaro Wonders ambao wanashuka dimbani katika majira hayo hayo ya saa 10. Na moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana katika mitandao ya kijamii na vimekuwa vikizungumziwa sana ni ile penalty ambayo Max Nzengeli alifanyiwa faulo katika dimba na mwamuzi kufunika kuwa mkwaju wa penalty. Na nimejaribu kutembea katika majarada tofauti tofauti ya uandishi wa habari na wachambuzi wa masuala ya michezo hapa Tanzania kuhusiana na ile penalty ambayo Max Nzengeli aliweza kufanyiwa follow katika dimba alipokuwa akishambulia na kumzidi uwezo mlinzi wa klabu ya Copco Football ya mkoani Mwanza na kumfanyia faulo na kusababisha madhambi ambayo iliwagharimu kwa penalty ambayo Max Nzengeli aliweza kuiandikia Young Africans bao ambalo limesababishwa na hiyo penalty. Sasa watu wamekuwa na mengi ya kuzungumza juu ya hiyo penalty, wakizungumza wakisema kwamba haikuwa penalty halali, ni vile ambavyo ni kama Max Nzengeli amejiangusha hivi, amejidondosha na kumdanganya mwamuzi wa mchezo huo na kufunika kuwa ni mkwaju wa penalty. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana, mimi nikasema nikuletee ili uweze kujua ni nini kinaendelea kunako klabu ya Young Africans ambapo leo walikuwa na kibarua hicho cha kuhakikisha kwamba wanaisaka hatua inayofuata katika kombe la shirikisho, kombe la CRDB Federation ambalo bingwa ni Young Africans. Kwa hiyo yupo katika hatua za kutetea ubingwa wake. Kabla hatujafika mbali nikwambie kitu kimoja, kama ndo najiunga nasi basi hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea update za michezo kila siku kila wakati. Hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo katika video yako. Kwa hiyo ambaye huja subscribe, fanya hivyo, itatokea alama ya kengele hapo pembeni, pia ifate ruhusu, kwa sababu utakuwa wa kwanza kupata habari za michezo ambazo zinakujia kila siku kila wakati tunapokuwa tuna kuletea update za michezo kama hizi hapa. Lakini kama wewe umeshakwisha kusubscribe, sasa ni wakati wako kuhakikisha kwamba una drop comment yako hapo, hakikisha kwamba unaniandikia comment yako, unazifuatilia update za HNT Media ukiwa wapi na nini unakiona katika kikosi cha Young Africans hasa katika hii mechi ambayo imetoka kutamatika muda huu, Young Africans yakiibuka na ushindi wa mabao 5-0. Young Africans wataendeleza ubabe wake katika uwanja wa KMC Complex kwa sababu tumeona katika mechi mfululizo ambazo Young Africans amecheza katika uwanja wa KMC Complex amekuwa na mwendelezo wa kupata mabao mengi tofauti na alivyokuwa katika uwanja wa Azam Complex. Je, Young Africans wana bahati na uwanja huu wa KMC Complex kama uwanja huu wa nyumbani? Tumeona mengi yamekuwa yakifanyika katika uwanja huo, au ni vile ambavyo technical bench wamekuja na mfumo wa kuhitaji mabao mengi katika mechi. Basi majibu unayo wewe, tililika hapo katika comment section hapo, niandikie comment yako hapo, mimi nitakuja kupita nayo na nitakuja kupaisha kwa wewe mwana familia ambaye utatumia muda wako kuhakikisha kwamba unafanya hivyo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans, mara baada ya kutamatika kwa gemu hiyo aliweza kuposti kikosi cha Young Africans na kuwapa pongezi na kuwapongeza kwa hatua ambayo wameifanya na ushindi ambao wameupata hivi leo katika mechi ambayo ilikuwa ni muhimu kwa upande wa klabu ya Young Africans, kwa sababu kama Young Africans wangepoteza mechi hii basi wangejiondolea sifa ya kuwa washiriki katika michuano hii, ina maana kwamba wangetolewa nje. Lakini kwa sasa Young Africans anasonga mbele katika hatua inayofuata katika mechi zingine ambazo Young Africans ataenda kuhakikisha kwamba pia anaendelea kutetea ubingwa wake. Kunako story ambayo inazidi kutembea sana katika mitandao ya kijamii ikiwaonyesha mastaa kutoka klabu ya Young Africans mastaa watatu ambao wanatajwa kuondoka katika klabu ya Young Africans mwishoni tu mwa msimu huu. Nini kinaendelea kunako klabu ya Young Africans? Ni wachezaji wapi hao ambao watatoka kunako klabu ya Young Africans? Kuna wachezaji wawili wanatajwa kutua katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kunaye mchezaji mmoja anatajwa kutua katika kikosi cha Wydad Athletic Casablanca. Taarifa zote tunazo na za kuaminika kabisa tunazo hapa. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unaketi nasi, hauondoki katika TV yako ya HNT Media ambayo inakuletea update za michezo kila siku, ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi, usisahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii hasa Instagram katika jina la HNT Media Plus. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe unapata update za michezo kila wakati, hasa tu tunapokuwa tunakuletea na wakati kama huu hapa. Ulikuwa nami naitwa Dio, bye bye.